Karibu sana ndugu kipenzi kwenye chaneli yako pendwa ya DMendTV. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Na katika makala hii tutamuelezea kaka kuona. Huyu ni kiumbe ambaye ni kiumbe maarufu sana duniani, na hii ni kutokana na sababu zake za uwezo wa kuweza kutabiri nyakati mbalimbali, lakini pia nyakati hizo zikihusisha njaa, chakula, mafuriko na nyakati nyingi ambazo huwa zinatokea duniani, lakini pia hata kuhusishwa na masuala ya utajiri. Kwa hiyo kaka kuona ni kiumbe ambaye anatumika sana sana kwenye masuala ya kiimani haswa, lakini pia amekamata zaidi ya 87% ya nchi ya China kutumika kama kitoweo, lakini pia na masuala ya kiimani. Sasa hii imethibitishwa na shirika la TCM ama inafahamika kama Traditional Chinese Medicine. Kwa hiyo unaambiwa ni tani nyingi sana ambazo zinakusanywa kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwapata kaka kuona wa kutosha ili waweze kutosheleza mahitaji huko China. Na China kama unavyofahamu population yao iko juu, ama tunasema namba ya watu walionao ni wako juu sana, ni bilioni na pointi huko. Kwa hiyo ni watu wengi na uhitaji wa kaka kuona hawa kwao ni wengi zaidi. Lakini sio China tu, hata Vietnam nao huwa wanahitaji sana hawa kaka kuona ili kuwatumia kama kitoweo na shughuli za kiimani zaidi. Lakini moja kwa moja asili ya kiumbe huyu ni asili yake ni asili ya Afrika, na alikuwa akitumika sana na mababu zetu kuhakikisha masuala yao yanaweza kutimia, ama tunasema wanaweza kuhakikisha ni jambo gani ambalo litakuja kutokea mbele, lakini pia nini ili watende kiweze kuwaepusha dhidi ya mabalaa ambayo yanaweza yakatokea mbeleni. Kwa hiyo alikuwa anatumika sana kutabiri masuala ya kivita, masuala hayo ya njaa, lakini pia na masuala mengine ya kiimani alikuwa anahusika pia. Kwa hiyo kaka kuona ni moja ya kiumbe ambaye ana nguvu sana. Pia tuna moja ya ushuhuda wa jamaa mmoja aitwaye Ruslan mwenye miaka 58. Yeye aliweza kusema ya kwamba kilo moja ya kaka kuona inauzwa takriban dola 350 ambayo ni sawa na 700,000 hadi 800,000 hivi za Kitanzania, huku oda kubwa zikitokea China pamoja na Vietnam. Zaidi ya tani 10,000 kwa mwaka huwa zinakusanywa duniani kote za hawa kaka kuona. Lakini pia ukiweza kumpata kaka kuona, basi kwao watakupatia pesa nyingi sana uweze kuwapatia hawa kaka kuona kwa sababu ya shughuli za kiimani, lakini pia na masuala haya ya kitoweo. Lakini akaongeza kwa kusema kwamba chakula hichi cha kaka kuona ama tunasema nyama hii ya kaka kuona ambayo inatumika kama kitoweo ni nyama ambayo ni ya luxury, ama tunaweza tukasema ya kitajiri kwa sababu ya gharama yake kuwa kubwa sana pindi unapohitaji. Lakini unaambiwa kuna ambao huwa wanapenda kula mara kwa mara, hasa watu wenye maisha ya juu. Lakini pia akaeleza ya kwamba unapoiona nyama ya kaka kuona unaweza ukaielewa kirahisi, kwa sababu ikiwa imepikwa inakuwa nyeusi, lakini pia ina ladha kama ya kambuzi hivi kadogodogo. Alafu akaongezea kwa kusema ya kwamba kaka kuona nyama yake ni tamu sana, ukiitumia na ubwabwa huwa inanoga zaidi. Ubwabwa huu ni wali. Lakini pia akaongezea kwa kusema nyama hiyo huwa inawekwa katika makundi tofauti tofauti. Kuna ambayo ni freshi inayokuwa imewekwa kwenye friji, lakini pia kuna ambayo inakuwa tayari imeshawekwa kwenye mishkaki ama tunasema kwenye sticks, lakini kuna ambayo unauziwa kaka kuona huyu akiwa mzima mzima. Basi na sisi tukaona sio mbaya, hebu tujaribu kuchunguza ni masuala yapi ambayo kaka kuona basi kwa huko anahusishwa kwamba anaweza kutibu, lakini pia anaweza kumpatia mtu maajabu ya kuweza kufanya mambo mbalimbali na kufanikiwa katika maisha yake. Hivyo tukafanya uchunguzi wa kina na tukaweza kuhusisha wataalamu, wakaweza kubaini haya ambayo ni matibabu, lakini pia na maajabu na miujiza ambayo inapatikana pindi ukitumia basi magamba haya ya kaka kuona inasaidia mambo kama haya. Kwa hiyo pia tulijaribu kumhoji vizuri kijana Ruslan ambaye tulijaribu kupembua baadhi ya mambo ambayo alielezea kwa kina. Basi kama kuna Mchinese ambaye anatazama makala hii kwa sasa, I give him hi, yani ni hao, sekseni to watching my YouTube channel. Kwa hiyo hizi ni lugha ambazo hutumika kama salamu za huko. Basi bila kupoteza muda tufahamu tiba na maajabu ambayo yanapatikana kwa kula nyama hiyo basi ya kaka kuona, lakini pia kutumia magamba yake ama kumpata kaka kuona akiwa mzima ili kuweza kufanya mambo ambayo yeye anatumika. Moja ya ishu ambayo tuliambiwa anatibu malaria, kansa, magonjwa ya ini, magonjwa ya ngozi. Kwa hiyo alidai ya kwamba pindi mtu anapoweza kutumia vitu hivi basi anaepukana na matatizo hayo, lakini pia ni kama tiba. Pia hata shirika lao hili la TCM, Traditional Chinese Medicine, waliweza kuthibitisha hilo, lakini pia tukaendelea na uchunguzi. Kwa hiyo pia baada ya kufanya tafiti tukaweza kugundua ya kwamba hata katika upande wa Afrika mambo haya yalikuwa yanatumika kama hivyo, lakini pia ilikuwa inaongeza muda wa kuishi pindi utakapotumia nyama yake au kuinywa damu ya kiumbe kaka kuona. Hii iliweza kubainishwa kinamna hiyo na watu ambao wanaamini sana katika utumiaji wa vitu hivi vya kaka kuona. Kusema kweli, kwa mimi nabaki kuamini, lakini kusema nikale nyama ya kaka kuona au ninywe damu yake tena ikiwa mbichi, aisee, hapo ni pagumu mno, lakini sijajua, huenda nikiwa mazingira ya huko China basi nitaweza kutumia. Okay, tuendelee. Lakini pia akaweza kusema kwamba huwa inaboresha mzunguko mzuri wa damu pindi utakapotumia basi nyama yake hiyo tena iliyochomwa vizuri kabisa, inakusaidia kwa sababu ina asili ya madini ambayo basi yanaongezeka katika mwili, yanakwenda kuhakikisha mzunguko wako wa damu unakuwa very clear, yani mzuri. Lakini pia wakaweza kutuelezea wakasema ya kwamba huwa inafanya mtu awe na manguvu akiwa katika tendo la ndoa, ama tunasema akiwa kwenye bedroom kama ilivyo kwenye nyimbo ya Harmonize. Kwa hiyo inamuongezea mtu uwezo wa kuweza kukaa muda mrefu kwenye tendo la ndoa, yaani ina asili kama ya Viagra ambayo imekuwa ikitumika sana na watu mbalimbali kuhakikisha wanabusti, basi mambo yanaweza kukaa sawa. Lakini pia wakaweza kusema kwamba inatumika kama kinga dhidi ya wanyama wengine. Wanasema kwamba pindi utakapotumia nyama yake au kumnywa damu, basi harufu ambayo wanyama wengine watakuwa wanaisikia ambayo inakuwa imechanganyikana na damu yako na kwenda kwenye vinasaba, wanyama wengine watakuwa wanasikia harufu ya ajabu ajabu. Ndio maana basi Chinese wana uwezo wa kukimbiza hata nyoka na kumkamata pasipo hata kutumia vikinga mwili. Hivyo kama wewe ni mtu ambaye unajaribu kufuatilia fuatilia baadhi ya mambo, nadhani utaweza kuona kulikuwa kuna clips baadhi ambazo zimewekwa kwenye mtandao jinsi ambavyo Chinese wanaweza kukamata nyoka kwa wingi, tena unakuta wamejikusanya kwa wingi, anawashika kwa mkono na hawawezi kumng'ata. Hivyo waliweza kuelezea kwamba pia ni kinga dhidi ya wanyama wengine wakali, lakini pia ukitumia basi na magamba yake ukawa umeyabeba, basi hii pia wanasema ni moja ya kinga dhidi ya wanyama wengine. Lakini pia wakazidi kutuelezea wakasema kwamba inaongeza bahati, utajiri, mvuto na nadhiri, kwamba unakuwa na bahati njema katika maisha yako, ya kwamba kama unahitaji ufanikiwe, basi pindi unapotumia nyama yake ama kunywa damu yake ama kuwa naye na kuishi naye, analeta bahati hiyo na sifa ambazo zinapelekea utajiri na mvuto katika mambo mbalimbali. Lakini pia akasema na nadhiri. Nadhiri ni kwamba unakuwa umeweka matamanio yako kwamba kipindi fulani nataka nifikie hapa, basi wanadai kama umetumia nyama yake lakini pia au umetumia damu yake ama unaishi na kaka kuona huyo nyumbani, basi anatimiza nadhiri ama anatimiza matarajio yako, yani ni kama ndoto vile. Lakini wakadai ya kwamba tena inaongeza machale, yani huu ni uwezo wa hisia. Kama kuna jambo baya ambalo basi linatokea, basi mtu anakuwa very sensitive ama anakuwa na haya machale, anakuwa na hisia kali ambayo inaweza tu kumwambia kwamba hapo ulipokaa sio salama. Pia swala hili la machale limekuwa maarufu sana, hasa kwa baadhi ya watu ambao huaminika kuwa na machale. Yaani yeye akikaa sehemu, basi kama kuna jambo baya litatokea, unakuta siku nyingi alishaamaga kitambo sana, tatizo hilo linakuja kutokea yeye hayupo. Lakini pia wakadai ya kwamba basi mwanaume akinywa damu ya huyu kaka kuona inamuongezea uwezo mkubwa na nguvu kubwa ya kuweza kufanya kazi nzito. Ni kweli hii nimeweza kubainisha kwamba kuna baadhi ya Wachinese aisee wana nguvu, mwili mdogo, lakini simenti za kilo 50 anakubebea hadi 5, tena akiwa ameshika na kamba ambayo inakuwa imekatisha kwenye simenti hizo na kwa kutumia mikono. Hizi clip nadhani ziko nyingi sana mtandaoni, lakini pia wakadai ina uwezo wa kuongezea mtu kujikinga na maumivu ambayo hutokana aidha na kipigo au mazoezi makali, na hii hutumiwa hasa na wale watu wa Shaolin Temples au watu wa mafunzo ya Kung Fu, kwa sababu kuna Mazoezi ambayo huleta maumivu makali sana, hivyo hii hutumika. Lakini pia kuna video moja ambayo iko mtandaoni imeweza kusambaa, nisingeweza kuwekea hapa kwa sababu ya masuala ya copyright. Inaonyesha jinsi gani wanajeshi wanafundishwa hata kutumia damu za nyoka wakali kama kobra anamnyonya damu mbichi mbichi. Hii pia ilikuwa inadai inaongezea nguvu na uwezo mkubwa wa kupambana vitani. Sasa haya ni masuala ya kiimani ndugu, hivyo we mwingine baki tu kuendelea kujifunza, maana ukijaribu yanaweza yakakukuta ya kukukuta. Sasa kama hadi damu ya nyoka inatumika kwa mambo haya, isee, ni hatari sana. Lakini pia wakazidi kutuongezea akasema kwamba pia ni moja ya kinga dhidi ya shambulio la wanga. Wanga hawa ni watu ambao wanapenda kupeperuka, wanapenda kuloga wenzao. Basi hivyo waliweza kusema kwamba pindi mtu ambapo unakula basi nyama ya huyu kaka kuona pamoja na kutumia magamba yake, basi unakuwa na uwezo huu wa kudhibiti mashambulio ambayo yanatokana na wanga. Inaweza ikawa ni kulogwa au kufanyiziwa vitu ambavyo vinahusisha nguvu za giza. Kwa hiyo waliweza kusema hayo, na mimi nikaona sio mbaya, basi tuweze kujuzana, kwa sababu hii ni imani ambayo ipo toka kitambo na hakuna mtu ambaye anapinga kwamba kaka kuona ni mnyama ambaye analeta bahati. Tena wengine wamekuwa wakitamani sana siku moja akutane naye aweze kumkamata na aishi naye ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo huyu ni kiumbe ambaye tunaweza tukasema kiujumla duniani kote amekuwa akitumiwa katika mambo mbalimbali ya kiimani sana, lakini kitoweo kwa baadhi ya nchi wanakula kaka kuona. Lakini kwa China sishangai sana kama wana uwezo wa kula hadi mende, panya, nyoka, tandu, majongoo, yani kama wana uwezo wa kula vitu vyote hivyo, basi hii sio ajabu sana kula mnyama huyu aina hii ya kaka kuona. Lakini pia wako baadhi ya Waafrika ambao wao hutumia kwa masuala ya kiimani. Tumeweza kunasa baadhi ya picha zao wakiwa wanawachoma. Nadhani ulikuwa unaziona zikiwa zinapita pita, walikuwa wanawachoma na kuwatumia kama kitoweo. Niseme asante, tukutane katika makala nyingine. Bye bye, na endelea kuitazama DMendTV.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?